Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Nandy uvumilivu umemshinda
Nandy ni rafiki yake na Tanasha.
Na Tanasha Donna Oketch.
Ameona nikienda kukaa kimya bana kwa so fresh. Wakati huyu hapa rafiki yangu katoa kitu kikali, kitu cha moto. Kwa hiyo siwezi nikakaa kimya, umeona?
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo imebidi aungane na wale ambao kina nani, akina Hamisa ambao kutoka zamani wapo bega mashambulizi toka zamani tumeona wako bega kwa bega wanasapotiana.
Wenye mashambulizi tunayaona.
Kila anachoposti Hamisa Nandy anapita na Tanasha anapita nacho, akiposti Tanasha Hamisa anapita nacho. Kwa maana yake wameshakuwa urafiki bump to bump. Rafiki yake mwingine ambaye anamsubiri ambao tuweza kuongea hapa mwanzoni kwamba Nandy ataposti, ataweza kumposti, kuiposti ngoma yake au ataweza ameweza kufanya kitu, kwa sababu tunaona yeye jana alitoa kitu, sasa na leo tena rafiki yake ametoa kitu.
Na ameweza kufanya kitu.
Sasa je, watasapotiana vitu juu ya vitu wakati marafiki hawa?
Vitu ni vitu.
Lakini kweli bana, hata kama mimi nimepita kwenye page yake hajamposti, lakini kaja kutoa ujumbe kwenye ukurasa wa Tanasha, akatoa neno
Akatoa neno, na unajua sasa hivi sasa company inazidi kuwa kubwa.
sana. Kwa Tanzania hapa Tanasha akija kutangaza ana show, Tanasha akatangaza ana show, Diamond akatangaza ana show.
Manake Hamisa.
Sema tu kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa sana, tuchukulie Mbosso akatangaza ana show hapa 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 Bongo, Tanasha akatangaza na show, atakuwepo Tanasha, Nandy, akina Hamisa.
Wewe
Ai bwana, wanamfunika Mbosso.
kwamba atakuwepo?
Nandy, Hamisa Mobetto bila kumkosa, Tanasha pia atakuwepo. Bwana Mbosso atafunikwa Mbosso.
Fahyvanny atakuwepo. Irene Uwoya atakuwepo.
Mastaa wengi wa kike kumsapoti Tanasha Donna Oketch kutoka 254 watakuwa pale wakiamsha Uhuru Jam Stadium.
Wopa.
Anafunikwa Mbosso, hata Moni anaweza kukaa. Walio watakuwa na msanii kutoka Nigeria, huyu sio mwingine bali Tiwa Savage.
Ewe jamaa.
Diamond anakaa. Diamond anakaa. Ni madada wakisapotiana hawezi. Diamond anakaa.
Hamna kitu kama hicho.
Madada wakisapotiana, tutakuwa na Tiwa Savage kutoka Nigeria, Tanasha Donna 254 Kenya, Nandy bila kumsahau Hamisa Mobetto, Irene Uwoya kwa pembeni wale pa style. Anakaa. Anakaa. Mondi anakaa. Anakaa.
Hakuna kitu kama hicho.
Madada wakiungana wanaweza.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe Simba. Simba.
Tanasha atashuka na kikosi kutoka Ubelgiji. Anakaa. Bana, ndio hivyo wanasapotiana sasa hivi kiukweli tunafurahi maana muziki unatembea, tunaanza kuona mambo ni burudani. Kwa hiyo bana, mambo ni bump to bump, yani jino juu ya jino.
Mambo ni bump to bump.
Yani ukiwa nakwambia ukimwaga mboga mwenzako anatembea na ugali. Wewe mwaga mboga atakula ugali hivyo hivyo, atakula ugali na maji. Kwa hiyo bana, hapa zali zidi kuwa zali la mentali. Yani hapa mambo yanakuwa
Zari kapata na Zari na metali.
kapata zali la mentali hapa tunaambiwa ni Martin Kadinda, mambo yamedinda. Mambo yamekuwa magumu.
Bwana, tumewaletea ujumbe wa Nandy, African Princess. Sasa Tanasha ameposti tu yeye kwamba Masauti featuring myself, ngoma inaitwa Laya. Akasema kwamba link iko kwenye bio yake. Alafu pale akaweka director and scanner, creative directed by Tanasha, producer Shiko, styling Hamisa Mobetto, makeup huyu anaitwa Madija.
Okay.
Lakini vile vile photograph amepiga modern.
Photographer.
Unaona? Sasa baada ya kuandika hivyo Hamisa Mobetto akaja akasema whoop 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 whoop.
Oyo amsha.
Sasa alafu akaweka kimoji fulani kamdada kana dance kwamba ni burudani.
Yeah.
Baada ya kuandika vile, Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia kwamba Mobeto, Mobeto.
Mobeto.
Unajua ameweka hapa ki Mobeto.
Beto ni moto.
Mobeto. Unaona, so baada ya kuandika vile, Nandy akaja akajitokeza hapa na kusema kwamba baby.
We ni noma. Nimenyosha mikono.
Anasema baby.
Baby, we ni noma.
Sasa hawa collab yao lini?
Tunahisi baada ya hiyo masauti wanamalizia Tanasha, Nandy katoka kale kangoma kake kale, si kanaitwaje kale ka video katoa jana Dozi.
Inaitwa Doze. Ngoma kali sana ile.
Bonge la video, bonge la video. Mdada anajua.
Mdada anajua.
Mdada anajua East Africa Tanasha anatakiwa aendelee kujipanga zaidi. La sivyo atakuwa tuzo anachukua Nandy. Lakini mimi namwombea kidogo na yeye apige kazi.
Yani nitakiwa apige kazi. Sasa hivyo kwa wadada Tanasha akiwa analia akiwa mzubaji.
Mawe juu ya jiwe, yani jiwe juu ya jiwe, la sivyo.
Nandy anaweza kila siku akawa Tanasha anamsindikiza tu.
Akawa anachukua, ya, anachukua kwenye nominated Tanasha Donna Oketch and Nandy From Tanzania, Tanasha from Kenya, and the award goes to Nandy. Ah, sasa kwa so fresh kidogo naye tukiwa amsha amsha. The award goes to Tanasha Donna Oketch from to nakuwa fresh, eh?
Kweli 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 kweli.
Okay.
Unaona? Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha, naombeni mtoe ngoma kali kolabo yenu ya kumsengenya Diamond.
Ah, watu wana mambo watu.
Eti Tanasha watoe kolabo ya kumsengenya.
Ah, watu ni hatari sana.
Nini wewe? Tarabu hello.
Alikupa nini wewe? Akamwambia alikuwa alikupa nini tofauti na yule wa South? Aimtopa topa kwa ngoma inakuwa ni moto hatari. Hana kitu chochote yule, hana hela.
Ah,
Aisee, ni hatari sana. Kama watu ngoma ya kumsengenya Diamond, wao wanamsema tu. Hana kitu chochote, Diamond anaweza kakonda. Ogopa sana anze kusema na wake zako.
Au kwenye wimbo
Alafu kwenye wimbo alafu unatembea dunia nzima.
inakuwa ni moto.
Diamond anaweza kakonda, unasikia Diamond yuko Kigoma analima mawese kule, ashajichimbia kule ndani kabisa. Kwa hiyo ni hatari sana kiukweli.
Inakuwa ni hatari, au sio?
Sure.
Naona huyo mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, sema wewe mdada unajua, ndio maana unafanikiwa sana. Da, yani mama yako amezaa mtoto wa kujivunia.
Okay.
Bwana ukiambiwa hivyo bwana mama yako kazaa mtoto wa kujivunia unasikia la, unasikia burudani.
Yeah, kweli. Unajua bana, mtoto wangu zaidi nitajitahidi nimpige pige mabanja ili anyoke na awe mtu kidogo mwenye akili akili, maana mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa.
Unaona
Mtoto akimlea ovyo ovyo anakuwa naye ovyo ovyo, of course anakuwa ndo kama mzee tu anaamka asubuhi anashika kibe, jioni ikifika ile, unajua madada wengi ikifika jioni ile saa 10 na saa moja hivi utasikia anachukua pochi aenda kukata hotelini.
Kweli.
Hana kitu, hana hata mia mbovu.
Na Nay wa Mitego anasema wewe ni mdada, sio hata msanii, sio star, unajitoboa masikio, unajichola matatu, nani anayaona?
Unajitoboa. Unajitunga. Kwa sio fresh. Kuna mwanamke, kuna wanawake ambao kidogo wana ambition, wana akili, wana focus vitu vizuri, wanakuwa na malengo mazuri, wana kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani, nataka nifanye.
Na
Kweli tunaona kina Tanasha, kina Hamisa ni wapambanaji, unaona.
kina Nandy, kina Wolper, akina Shishi Baby.
Sio mwanamke unaamka jioni unamwona bana na Irene Uwoya, unaona ameenda kwenye mziki. Bana, hii dunia ina mambo hii.
Irene Uwoya?
Katangaza kurudi kwenye mziki na yeye kutoka Bongo.
Ameona kina Tanasha wanapiga hela.
Wanapiga mabegi, ameona sana mimi ngoja nirudi kwenye mziki, ametangaza nina collab na Rosa Ree. Mimi nataka nisikie hata dunia ina mambo hii.
Wadada wanajitungua.
Kwamba Irene Uwoya featuring Rosa Ree anaimba nini jamani?
Sema ili wewe sijai kumsikia hata naimba.
Sijawahi hata labda hata anaigiza hata anaimba tu wimbo wa Diamond. Sijawahi. Sasa acha tuone.
Wacha tusubiri.
Acha tusubiri. Amesema soon itatoka wapo wameshafanya collab na Rosa Ree. Kwa wameanzia na msanii mkubwa kwa sababu naye pia ni mkubwa.
Sasa Irene Uwoya mpole hivyo.
Ataimba nini jamani?
Mpole hivyo. Kweli ataweza kukatika kabisa mauno.
Mi kukatika naweza akawa naimba hata zile za hata gospel. Lakini sasa issue sasa kwa nini wanakimbia kwenye muziki au ndo kunalipa sana?
Hey, muziki una pesa.
Muziki una changamoto ila kweli of course kasho.
Tukiwa wote wanasema sasa hivi kila familia lazima kuna msanii mmoja.
Msanii
Yaani kila familia. Familia yoyote ile lazima kuna msanii.
msanii mmoja. Hata ambaye anang'aniza hata kuimba yupo. Hata kama hajawahi kutoka anang'aniza tu kuimba. Yumo ndani anachana magazeti na manyimbo anaandika vitu kama vile.
Mwingine anasema kwamba wewe na bosi wako endeleeni kujipendekeza kwa Sinura pamoja na kwa Sanura, Bisandra.
Bisandra yani pana.
Anaitwa Bisandra. Anasema kwamba na Shamte muone kama mtarudishwa Madale, angalau mpewe baby number 3 kabla menopause. Woman out here are working and supporting each other. Kajambe South huko. Naona huyu hapa alikuja, naona huyu hapa alikuwa anamsifia kwamba bwana sisi tuko tunampenda sana Zari the Boss Lady. Kwa huyu hapa kaja kumwambia nyie endeleeni kujipendekeza kwa Bisandra pamoja na Uncle Shamte.
Endelea kujipendekeza kwa Bisandra. Okay.
Kuna anasema kwamba nimependa sana watoto wa baba mmoja, maisha yanaendelea.
Yep. Oh, lazima wajisupport
Kuna mmoja anasema kwamba pendeneni hivyo hivyo, waone wivu na Mungu atawabariki kazi ya mikono yenu.
kabisa.
Hey, hayo ni maoni ya watu.
Nasema amina.
Tunasema amina. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.